Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, always huwa nakuwa na matumaini ya afya yako kuwa njema na ukiwa una enjoy maisha popote pale ulipo. Lakini kama kuna mushkil kidogo katika afya yako, nikuombee Mwenyezi Mungu akutie nguvu, lakini pia akurejeshe afya ili urudi katika majukumu yako ya kila siku. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu ambayo tunakumbushana, tunaelimishana, tunaburudishana, lakini na kujadili pamoja mambo mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka hapo mwisho nimesema tunajadili pamoja, na leo kuja na mjadala mmoja mkubwa sana ambao kiuhalisia wengi tunafahamu kwamba Harmonize yuko nje ya nchi, kitu ambacho kiukweli kimekuwa ni kujivunia kwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kutokana na kile kinachofanyika tangu akiwa Marekani mpaka alipoenda Australia. Ni kitu ambacho kiuhalisia ameendelea kuwa impress na kuwavutia watu wengi sana. Lakini kuna surprise kubwa sana ambayo imejitokeza huko Australia, ambako kiuhalisia show zake zote tatu zimekuwa ni full house, yani ni sold out shows, kitu ambacho kimefanya yeye mwenyewe ajivunie, lakini pia awe na furaha kubwa sana na kuwashukuru raia wa Australia. Nadhani inaweza kawa ndo kipindi ambacho Harmonize anatakiwa kutambua kwamba mashabiki zake wa kweli wako wapi, mashabiki zake wanaopenda kitu anachokifanya wako wapi. Kwa kweli Australia ni watu ambao wameonyesha upendo na moyo wa kujali kabisa kutokana na kile ambacho Harmonize amekifanya huko. Sasa ni surprise ya namna gani na kwa nini Konde Gang FC wamekuwa wakiizungumzia sana hii surprise? Of course hata mimi ningekuwa ni team Konde Gang, nadhani ningejivunia hili ambalo Harmonize amelionyesha. Nadhani pia ningetembea kifua mbele na kutamba sehemu yoyote ile. Kwa kweli wanastahili pongezi na moyo ambao wa upendo walionao basi waendelee kuusambaza na kuukuza zaidi. Rick Ross amehusishwa na swala la Harmonize kufanya performance Marekani, lakini pia Australia. Ikumbukwe tu Rick Ross recently amekuwa maarufu sana baada ya kuonyesha pia dege lake kubwa ambalo amelinunua hivi karibuni, private jet, na hii kweli ilikuwa ni maana halisi ya jeuri ya fedha ambayo alionyesha huyu rapper ambaye ni Rick Ross. Alionyesha private jet yake ambayo ni mpya kabisa na aliinunua kwa ajili ya familia yake pamoja na timu ambayo inamzunguka yeye kwa ajili ya kusafiri na kwenda katika mitikasi yake mbalimbali duniani. Kwa mfano anaweza kawa na show let's say labda mji mmoja wa Marekani, anaenda na hiyo ndege yake state moja, kwa sababu tunapoizungumzia Marekani bana ni kama kabara fulani kanakojitegemea. Kutoka state moja kwenda state nyingine ni sawa na kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Lakini si hivyo tu, hata kwenda kusafiri katika nchi nyingine za dunia. Rick Ross amenunua ndege hiyo ikiwa ni ya kifahari sana sana sana, na ameinunua mwezi wa 4 tu, ambako katika safari yake ya kwanza kabisa alipanda na mama yake ambayo alimtambulisha mama sasa kwamba hii ndo ndege yetu, acha tufurahie, na amezua gumzo na headlines kibao katika mitandao ya kijamii, si Tanzania ama Afrika peke yake, duniani kwa ujumla. Wengi wakawa wanajiuliza ni ndege ya aina gani, ni kwa nini Rick Ross ameinunua. Sasa hii ndege inaitwa Gulfstream G550 ambayo imetengenezwa na Maybach Airlines, na hapa mastaa kibao waliipongeza kampuni hiyo ya Maybach Airlines baada ya kuitengeneza hii ndege ambayo ameinunua Rick Ross. Watu kama Fat Joe, Ludacris, Big Sean, lakini pia na wengine kibao walimpa heshima hiyo bwana Rick Ross kwa kununua ama ku brand ndege ya namna hii. Sasa kwa nini wamemhusisha na show ya Harmonize? Kwa sababu recently tumeona kama nilivyokujulisha kwamba katika kipindi ambacho Harmonize anaweza akajivunia sana ni hiki kipindi ambacho anafanya show zake kimataifa. Of course ni kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni sehemu ya kuwapa heshima, lakini pia kuwapa nguvu wale wadau ambao wanamsupport kwa namna moja ama nyingine. Tumezoea Rick Ross kwa muda mwingi sana amekuwa akiitaja Tanzania na akiwa akitaja Kilimanjaro na maeneo mengi ambayo yamekuwa ni ya mvuto kwa upande wake. Sasa hata muziki wa Tanzania amekuwa akiufuatilia na amekuwa akiupenda vile vile. Mtu pekee ambaye amefanikiwa kufanya naye ngoma nchini Tanzania alikuwa ni Diamond Platnumz kipindi hicho ambacho walikuwa wanafanya promotion ya Belea.
Na walifanya ngoma inaitwa Waka Waka, bonge moja la ngoma na ni Club Bang mpaka sasa ikipigwa hapa watu wanafurahi na wanaenjoy. Diamond hakutuangusha mle ndani, alifanya poa sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho wanakizungumzia Konde Gang FC ambao ni wafuasi na wadau ambao wanamfuatilia Harmonize, wanasema wao wanatarajia na wanaamini kabisa kwamba Rick Ross na Harmonize kuna ngoma ambayo inaweza ikafanyika hivi karibuni. Walianza na Chris Brown ambaye kwa sababu ya muono wake na namna ambavyo amekuwa akisupport vipaji vya Tanzania, basi waliamini kabisa na yeye mwenyewe, I mean, vya Afrika kumradhi, waliamini kabisa kwamba Harmonize anaweza akafanya naye ngoma. Lakini pia kuna kionjo ambacho kilisikika Harmonize ametia sauti na kulikuwa na sauti ya Chris Brown pia. Alafu kuna kipindi akabadilisha kabisa na displaying picture yake katika mitandao ya kijamii ambapo ilikuwa inaonekana picha ya Chris Brown, ambako watu wakaja wakago connect moja kwa moja kwamba jamaa ameshafanya ngoma na Chris Brown. Na kwa Rick Ross wanasema ni rahisi zaidi kwa sababu ameshaonyesha mapenzi yake ya dhati kabisa na Tanzania na ana mpango kabisa wa kuwekeza nchini Tanzania. Wakawa wanalinganisha sasa show ambayo aliipiga Rick Ross wakati akitambulisha ama akikaribishwa na Meek Mill hivi karibuni, wanailinganisha na ile show ambayo ameifanya Harmonize ya mwisho huko Australia, huku akisema kabisa hii ni kama surprise, hata Rick Ross mwenyewe akiiona lazima ashtuke, kwa sababu namna ambavyo shangwe ilivyokuwa wakati Harmonize anapanda jukwani ni ile ile shangwe ambayo alipewa Rick Ross wakati anapanda jukwani. Lakini baada ya kushuka, Rick Ross alishukuru ndugu jamaa na marafiki ambao walijitokeza na kuwapa shout out wale waandaaji wa tamasha hilo, kitu ambacho Harmonize na yeye amekifanya hivyo hivyo. Aliwashukuru watu wa Sydney alikoenda mara kwanza, akawashukuru watu wa Perth na watu wa maeneo ambayo alifanya show huko Australia kwa kuja pamoja, lakini pia kujitokeza. Mpaka wengine ikafikia hatua walikosa tickets za kuingia katika ukumbi ambao Harmonize alikuwa akiufanya. So hii ni moja kati ya achievement kubwa ambayo Konde Gang FC wanajivunia. Sasa kumekuwa na kurushiana maneno tena baada ya kutaja wasanii wengi wa Marekani ambao wanahusishwa kufanya kazi na Harmonize. Konde Gang FC wakitaja watu kibao, lakini Team WCB wamewaona Konde Gang FC ni kama wanapita ambamo wenzao walishapita kitambo. Kwa mfano ukichukulia kufanya kazi na Rick Ross, Diamond Platnumz alishafanya, na ndio kitu ambacho wao wanatamba kwamba tayari ni marudio, sisi tulishafanya muda mrefu. Lakini pia wametamba kwamba kuna collaborations na Snoop Dogg, Snoopy zipo ndani, kuna collaboration na Wiz Khalifa, Diamond Platnumz kaziweka ndani, anasubiri timing tu ili aende kimataifa zaidi. Kwa sasa anajikita zaidi katika biashara, hivyo mambo ya muziki wala si ya kuwapa pressure wao na si ya kuwasumbua hata kidogo. Kuna swali la msingi la kujiuliza, na ndio maana mwanzo nikasema tujadili pamoja, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, kwa sababu hapa sisi muda wote tunachokizungumza ni muziki, na always huwa tunajitahidi kuweka fakti na kuzungumzia uhalisia wa mambo ambayo yanajitokeza, lakini pia uhalisia wa muziki wetu wenyewe. Miongoni mwa vitu ambavyo nilitamani na nataka tuvijadili hapa ni juu ya namna ambavyo matamasha ya nje yanavyoandaliwa, ambayo yanaenda kupanda wasanii wetu. Je, ile thamani wanayostahili huwa wanapewa au wanachukuliwa kawaida? Kwa sababu tumeshuhudia malalamishi mengi sana ya baadhi ya wasanii wakienda nje kutofanyiwa, kutopewa ile treatment ambayo kwa namna moja ama nyingine huwa hawapewi. Lakini pia kuna kipindi ambacho thamani kubwa ambayo watu wanapewa huku ndani ya nchi ni kama inapotea wanapoenda nje, mpaka wengine wakawa wanatoa vigezo kwamba msanii anatakiwa awape moja kati ya vigezo vyake kwa promoters kwamba ahakikishe anaifanyia show promotion kubwa kiasi kwamba chini ya watu kadhaa asipande jukwani, asiperform, yani iwe hivyo. Lakini kwa upande wa management ya Harmonize, wao hawaamini katika hilo, wanaamini katika kuforce na kulazimisha tundu ili lipite. Kweli ukiangalia show alizozifanya Marekani, baadhi zimefanikiwa sana, zingine hazikuwa na urafiki kabisa, zinakuvunja moyo, lakini jamaa hakukata tamaa. Ila Australia nadhani anaweza akatamani bora angeanzia Australia na angeweka Makambi huko, ingekuwa ni sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine angefanya show nyingi zaidi, kwa sababu kila sehemu aliyoenda watu wamejitokeza na show zimekuwa kubwa zaidi. Vipi maoni yako? Una maoni gani? Je, ni fahari kwa wasanii wetu kupanda jukwaa moja na wasanii wa kimataifa, au wasanii wetu wanapoenda kuperform au wanapoenda kutoa show kimataifa, je, huwa wanapewa heshima ambayo huwa wanastahili? Acha comment yako, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.